Hivi unaweza ukaniambia huyo mwanamke anayekupigia simu kila wakati, kila siku ni nani?
Kwa hiyo sasa hivi naishi na simba, hakuna maelewano. Kila saa, kila muda kinywa chako kinatamka neno moja tu, kwamba ukiingia ukitoka, ukiingia ukitoka, neno ni moja tu, simu. Sio? Sikiza nikwambie, ili neno la simu, nani anayekupigia sitaki kulisikia tena, maana hakuliki hakuviki humu ndani. Ubaki na ufahamu tu kwamba mimi nakupenda wewe, iwe hivyo tu.
Unanijibu swali langu au unaniletea drama zako? Nahitaji jibu moja tu. Huyo mwanamke anayekupigia simu kila siku, kila wakati ni nani?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, usijifanye ni simba humu ndani, na usitumie fimbo mapenzi yangu. Jinsi unavyoona ninavyokupenda, basi ndio huo unanisulubu kila muda, kila time.
Naona umenizoea sana. Umenizoea nikiwa kwenye hali ya upole. Muda wote nakusikiliza. Humu ndani hakutakuwa na maelewano hata siku moja mpaka pale utakaponijibu anayekupigia simu kila siku ni nani. Nahisi umenielewa.
Tambua kitu kimoja tu, kwamba mimi nakupenda wewe, yaani ibaki hivyo. Hizi kelele za simu, nani kakupigia, ni mwanamke gani, iwe mwisho leo.
Leo yawe mwisho.
Zuena, ushanizoea mimi kuongea ujinga kila siku napokuona. Japo kwangu mimi si ujinga kwa kuwa na hisia za kweli juu yako. Nakupenda. Zuena, moyoni mwangu kuna siri ambayo inaniumiza kila siku. Na kitu ambacho kinanila ndani ya moyo wangu kila siku, ambacho hata wewe pia kinakuumiza. Nikaona kwa nini nifiche siri ambayo inaniumiza kila siku.
Nakusikiliza.
Zuena, natambua wazi babako amefariki dunia siku chache zilizopita, na jambo hili linakuumiza ndani ya moyo wako. Ila kitu kinachoniumiza zaidi, babako mtu alishiriki kumuua ni mume wako.